Tovuti ya shirika la habari la Uingereza BBC limeripoti kuwa nyangumi mmoja amesafiri kwa umbali wa kilomita 13,000 kutoka Colombia na kufika nchini Tanzania kwa ajili ya kutafuta wenza na kujilinda na mabadiliko ya tabia ya nchi. Wanasayansi wanasema alionekana bahari ya Pasifiki karibu na nchi ya Colombia mwaka 2017 kisha kuzuka tena miaka kadhaa baadaye kisiwa cha Zanzibar katika bahari ya Hindi, huku wataalamu wanaamini kuwa safari hii ya umbali wa kilomita 13,000 inaweza kuwa imesababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayosababisha kupungua kwa hifadhi za chakula au safari ya kutafuta wenza, imeripoti hivyo BBC. Mtaalamu kutoka kwenye programu ya mamalia wa baharini nchini Tanzania, Ekaterina Karanshikova, amesema tukio hilo ni la kushangaza na la kipekee hata kwa aina hii ya wanyama wanaohama sana. Nyangumi huyo mwanaume pia aliwahi kuonekana katika pwani ya Pasifiki nchini Colombia mwaka 2013 na alitambuliwa tena katika eneo hilo mwaka 2017 na kuonekana kando ya bahari ya Hindi visiwani Zanzibar mwaka 2013. Dr. Karanshikova ameongeza kuwa nyangumi mwenye nundu huishi katika bahari zote ulimwenguni na husafiri umbali mrefu kila mwaka na wana uhamiaji mrefu zaidi ya mamalia yeyote, wakisafiri kutoka maeneo ya uzalishaji ya kitropiki hadi maeneo ya chakula katika maji baridi. Lakini pia ameongeza kuwa safari ya nyangumi huyu dume ilikuwa ya kipekee zaidi ikiwa na maeneo mawili mbalimbali ya uzalishaji. Nadharia moja ni kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanabadilisha wingi wa krill, aina ya samaki ambao hutumika na nyangumi kama chakula chao, hivyo basi kuwalazimu kuhamia bahari tofauti kutafuta chakula hicho. Ingawa sababu halisi bado hazijabainika, lakini uhamiaji wa nyangumi wenye nundu huenda unachochewa na mabadiliko ya tabia nchi, mazingira mabaya ambayo yanatokea kila wakati na mabadiliko ya Spanish, amesema Dr. Karanshikova.